Unaweza kupambana ukaja kuwa Mama Samia wa baadaye. Uongo kweli?
Amen, amen.
Unaweza kupambania ndoto yako. Unaweza kupambania cha kwako.
Amina.
Kila mtu ana chake.
Ndio.
Na mama amesema hapa, usifuate mkumbo. Mimi ni mwalimu. Mara nyingi naona vijana, wasichana, vijana wetu wanafuatana sana. Anachosema mwenzake na yeye anafuata, kama mama alivyoambia hapa. Nataka nikwambie kitu, usimfuate mtu asiyekufaa. Usimfuate mtu asiye kundi lako. Usimfuate mtu atakayekupeleka pabaya. Mama ameongelea swala la ushoga, mama ameongelea usagaji. Vijana wetu wanaingia huko kwa kufuata tamaa. Utafuatwa, utalipwa fedha ili ndoto yako iharibike. Usikubali kijana wangu, usikubali. Utafuatwa na watu, utabembelezwa ili uingie shimoni. Shimoni ni kule kwenye ushoga, shimoni ni kule kwenye usagaji, shimoni ni kule kwenye ulawiti na mambo ya ajabu, mambo ambayo ni kinyume na ni chukizo kwa Mungu. Usikubali kuwa mfano wa kunyoshwa kidole. Muoneni yule shoga, muoneni yule ana mimba, muoneni yule sijui vipi. Nakwambia kwa kifupi kwamba nilikuwa napita kwa mama alimopita, kwamba mama alichofundisha hapa kimenigusa hata mimi. Kijana wangu, pambania ndoto yako. Mtoto uliyoko mahali hapa, binti mtarajiwa, pambania ndoto yako ili siku moja usimame kama sisi hapa. Nakwambia hata mimi nimesimama mbele yako, ningechezea maisha usingeniona mbele yako. Mimi ni mwalimu, mimi ni mama, ni mwalimu wa kanisani, nafanya shughuli mbalimbali, nafanya biashara pia.
Kweli.
Lakini kama
Amina.
ningeifuata dunia nikaishia kubaya, usingeniona hapa. Enzi hizo mama amesema kwamba tulikuwa tunasoma, unadanganya darasa, nasomewa, mnaambiana hivyo, si unafanya. Hapana, simamia kusudi lako kwa Mungu. Umeitwa kuwa nani? Kaa utafakari, halafu usimamie kitu ambacho umeitiwa. Bwana Yesu asifiwe. Halafu nikwambie kitu cha mwisho, wakati tunaendelea na ratiba nyingine, nitaka nigusie mama alivyopita. Fashion, vijana hata hawa wadogo kuanzia la 5, la 6, la 7, mnafuata sana fashion. Mama ameongelea hapa kunyoa nywele, mavazi, kumiliki vitu vya thamani. Kijana anatamani kubeba lisimu likubwa la milioni. Kijana anatamani kumiliki vitu vya thamani, matableti haya. Lakini je, una ubavu? Una fedha ya kununulia? Au unatamani kwa wasichana wangu kwamba sasa ufanye mambo yasiyofaa ili upate simu? Hiyo simu itakusababishia mzigo wa dhambi. Hiyo simu itakusababishia mauti. Unatamani kumiliki vitu vya thamani wakati wako bado. Fedha zitakuja, simu zitakuja, mavazi mazuri. Wakati wa Bwana ukifika, mwambie mwenzako tulia. Mwambie mwenzako tulia. Kuna mabinti wanalia, kuna mabinti wanaomboleza, yuko chumbani analia kwa uchungu, aliharibu ndoto yake. Majuto yanakuja baadaye. Huwezi kuona sasa hivi unaona kila kitu kiko level, kiko sawa. Hapana, ukiharibu maisha yako, muda unakuja wa kulia. Hata mimi nilikuwa la 5, nilikuwa form 4, nilikuwa sijui chuo, lakini kuna wakati utafika utatamani ufanikiwe, urudishe majira nyuma, na majira hayawezi yakarudi hata kwa dawa, hata upambane namna gani, wakati huo haurudi. Tumekuita hapa ubadilike, uje kuwa mama bora wa baadaye, uje kuwa baba bora wa baadaye, baba anayefaa. Sijawahi kuona mimi, tunaona mitandaoni wale mashoga. Hivi shoga anaweza kuwa na familia kweli?
Hapana.
Anaweza akazaa watoto 1, 2, 3 akasomesha? Ni kitu ambacho hamna.
Hapana, haiwezekani.
Kwa nini ukubali kupelekwa na upepo wa dunia? Kwa nini ukubali dunia ikubebe? Kwa nini ukubali kuwa mfano mbaya? Kwa nini ukubali kunyoshwa kidole? Kwa nini ukubali kuingia kusikofaa? Kwa nini ukubali kutenda dhambi? Kwa nini ukubali kwenda motoni na wewe bado ni kijana? Kwa nini usipambanie ndoto yako ili siku moja utambe? Mimi nimesimama hapa, hakuna atakayenigusa. Nani wa kuniambia?
Nina watoto, nimesoma shule, nafanya biashara, napambana, nafanya kazi. Mimi nimeajiriwa shule kubwa tu tena ya kizungu, English medium, nafanya kazi. Kwa hiyo sasa na wewe pambana ili siku moja usimame mbele ya wenzako utoe ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Watoto darasa la 6, darasa la 7, darasa la 4, muda haugandi, umri haugandi. Usiseme mimi bado mdogo. Hapana, unaanzia hapa unakuwa. Binti yangu Eliza huyu hapa alikuwa kabinti kadogo ka Sunday school, leo ni dada. Muda haugandi. Hata wewe mtoto wetu, simamia ndoto yako, acha kushika mkia kwamba wewe ndio wa mwisho wa 270 kati ya 279. No, pambania ndoto yako, soma kwa bidii.
Yeah. Soma kwa bidii.
Nilijaribu kupita mama alimopita. Bwana Yesu asifiwe.
Pambania. Yes.
Nikwambie kitu kabla sijampa Queen Elizabeth, Queen Liz wangu Mike, nataka nikwambie hivi.
Aha. Ndio.
Kesho tunaendelea.
Tunaendelea.
Kesho tunaendelea.
Yes.
Mwalike mwenzako, njoo, tuna vitu vya kusema na wewe.
Asante. Yes. Aha.
Muda si rafiki, lakini kesho usipange kukosa.
Muda sio rafiki. Kama ni basi ndio kwanza limeanza. Sawa eh? Yaani kama tunaelekea zetu da, ndio kwanza tuko hapo Singida. Kwa hiyo mambo ndio kwanza yameanza. Hebu piga makofi kwa ajili ya Mama Viliod na Madam Neema.
Makofi mengi.
Mshangilie Bwana Yesu wewe.
Piga makofi kwa ajili ya mwalimu, acha wivu wewe.
Mimi nilikuwa na swali moja. Hivi wewe uko shimoni ama uko juu kama nilivyo mimi?
Niko juu, niko kwenye madhabahu yenye upako.
Kweli eh? Sasa natamani kila mtu amuulize jirani yake, hivi wewe uko shimoni?
Amen.
Na naomba tafadhali ya kujibu, je, wewe uko shimoni? Naamini Laodikia, mimi nilikuwa na swali. Natamani kushare na watu. Hivi kumwambia mtu ukweli ni dhambi ama ni makosa?
Naomba wajibu.
Nataka nisikie. Hivi mimi nikikwambia kwamba ukipita hii njia uenda kudumbukia shimoni, nitakuwa nimekosea au nitakuwa niko sawa? Sasa kwa nini watoto wengi na vijana wengi wanakubali kuingia kwenye masuala mazima ya ushoga na ulawiti, kitu ambacho hata Mungu mwenyewe anakataa? Hivi Adamu na Eva wangekuwa wako wanafanya mambo ya kishoga shoga haya, tungekuwepo sisi leo?
Hapana.
Hapana, si ndio?
Singekuwepo kabisa.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba huu ni mkakati wa shetani ambaye ameuandaa kwa kasi sana ili atumalize, na sio Tanzania, ni dunia nzima. Hili swala limekuwa ni kubwa sana, na tusipokuwa makini kiukweli kuna shida itaenda kutokea.
Ni kweli, lakini unajua nini Eliza?
Aha.
Tumekusanyika hapa leo kwa faida. Kuanzia tunaanza nilikuwa nakwambia neno hili kwamba tumekusanyika hapa sio kwa hasara, ni kwa faida.
Ndio. Yeah.
Kwa sababu tu tangu tulipofika hapa tumeshapata shuhuda nyingi.
Kabisa, mimi mwenyewe nisiwe muongo, nimejifunza vitu vingi.
Ndiyo, tumejifunza vitu vingi kutoka kwa mama zetu, kwa watu waliotuzidi elimu, kwa watu waliotuzidi hekima na mambo mengi mbalimbali.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo kongamano hili linaendelea hata kesho pia ni siku, si ndio?
Yes, wakati kongamano inaendelea, mwambie jirani yako, kwani tumbo lako haliungurumi? Tena tena ukweli, muulize jirani yako, kwani wewe tumbo lako haliungurumi alifanya rrr, z? Tumbo la nani linaunguruma? Tumbo la nani linaunguruma? Sasa, hebu shika tumbo. Sema we tumbo. We tumbo. Daktari wako amekaribia kufika.